Karibuni ndugu watazamaji wa KEMETZMEDIA kwa ajili ya mwendelezo wa elimu ya afya juu ya ugonjwa wa diabetes mellitus, kwa maana sukari au ugonjwa wa kisukari, diabetes mellitus disease. Kama tulivyosema awali, huu ni ugonjwa usio wa kuambukiza na una uwezo wa kumpata mtu yoyote, na huu ugonjwa manake unasababishwa na sukari kuwa nyingi kwenye mzunguko wa damu kuliko kawaida. Kwa nini sukari inakuwa nyingi? Kwa maana sukari inakuwa nyingi, inakuwa haiendi kwenye maeneo yanayohitajika, kwa maana kwa ajili ya kwenda kuupa mwili nguvu ili mambo mengine yanayohitajika kufanyika na hizo sehemu tofauti tofauti za mwili yaweze kuendelea. Kama tulivyoona hizo aina kwenye somo lililopita, basi leo twende moja kwa moja kwenye hiyo aina ya type 1 diabetes mellitus au diabetes mellitus ya type 1. Huu ugonjwa wa sukari type 1 au diabetes mellitus type 1, hii mara nyingi kutokea kwake, kwanza lazima sukari iwe juu. Kutokea kwake kunaweza kukasababishwa na vitu vitatu mpaka vinne. Vinaweza vikawa vipo vingi, lakini common vinaweza vikawa vifuatavyo. Kama nilivyosema, ili sukari iweze kuwa nyingi, lazima kuwe na changamoto kwenye pancreas gland au kwa maana ya pancreas hormone ambayo yenyewe ina cells ambazo inazalisha hiyo insulin kwa ajili ya kuweza kudhibiti ama kucontrol au kufanya regulation ya hiyo sukari ambayo tunaila. Sasa ile pancreas au zile cells ambazo nilizisema zinaitwa islets zilizopo kwenye pancreas zinaweza kupata changamoto, aidha inaweza ikawa ya kuzaliwa nayo kwa maana ya kurithi, au inaweza ikawa ulitolewa kabisa hiyo pancreas, ama inaweza ulipata kuna kitu tunakiita autoimmune condition, kwa maana ulipata maambukizi fulani ambayo sasa yalisababisha seli zako zipambane zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo seli fulani zinaenda kuziumiza zile seli zilizopo kwenye hiyo pancreas. Bila shaka pancreas kwa Kiswahili inaitwa kongosho. Kama nitakuwa nimekosea, basi mtaniambia kwenye komenti kwa Kiswahili pancreas inaitwaje. Nitajitahidi tu nitumie hilo hilo neno pancreas. Kwa hiyo sasa sababu nyingine ukiacha kurithi au kutolewa kabisa kufanyiwa upasuaji, na ukiacha kama nilivyosema seli kinga kujisha, yani seli kinga zako za mwili kushambulia hizo seli zilizopo kwenye hiyo pancreas. Kitu kingine kinaweza kikawa kwa maana mazingira yanayokuzunguka. Unaweza ukapata maambukizi fulani ya virusi au ya kibakteria yenyewe sasa yakaenda kushambulia zile cells ambazo zinazalisha hiyo insulin. Kwa hiyo zikishambulia, maanake uzalishwaji wake unakuwa upo pungufu. Kitu kingine kinaweza kikawa ni Kipindi cha utotoni badala ya maziwa ya mama ukawaishiwa maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe kwa baadhi ya research zinaonyesha kwamba yale maziwa ambayo ya ng'ombe akipatiwa mtoto yakienda kwenye mfumo wa chakula yana uwezekano mkubwa wa kusababisha sukari. Kingine kwa haraka haraka inaweza ikawa ni upungufu wa vitamin D. Kwa kitaalamu pia research zinaonyesha kwamba vitamin D, vitamin dada inahusika sana kwenye kuzilinda hizo cells ambazo zinaitwa islet Langerhans ambazo ziko beta na alpha. Kwa ukiwa na upungufu wa hivyo vitamin D, maanake hizo cells ni rahisi sana kushambuliwa na vimelea, vijidudu au hata kinga zako mwenyewe kushambulia hizo cells. Kingine unaweza ukasababishiwa na mzazi kipindi cha ujauzito. Inaweza ikawa mama kuwa na umri mkubwa sana au kingine kuzaliwa mtoto njiti. Pia kingine kinaonyesha kwamba wale wanaozaliwa mapacha wanaofanana 50% wanakuwa kwenye sababu ya kupata hicho kisukari. Asilimia ndogo sana ambayo wanasema 0.4 ambao hawatoki kwenye hiyo familia ndio wanaweza wakapata. Baada ya kuona hizo visababishi, pia muda mwingine vinaweza vikawa ndio vihatarishi, kwa maana causes kwenye huu ugonjwa hautofautiani sana na risk factors. Kwa hiyo wengine huwa wanachukulia hiyo sababu basi ndio vihatarishi. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hizo sababu au huenda ikawa vihatarishi, basi twende tukaone sasa ni dalili zipi kwa huyu mtu mwenye kisukari type 1, kwa maana diabetes mellitus type 1 anaweza akapitia, japo dalili hazitofautiani hata ukiwa na type 2. Dalili kuu zipo tatu. Ya kwanza ya kusikia kiu sana sana, yaani unasikia kiu yaani kusikia kiu maana na kunywa maji kila wakati, kwenda chooni mara kwa mara, kwa maana kwenda kukojoa. Dalili ya pili hiyo. Dalili ya tatu manake kukula sana, yaani wewe umekula kidogo unajisikia tena kula tena. Kwa hiyo kama hiyo niliyosema, kukojoa sana mara kwa mara, kula mara kwa mara, kukojoa sana na kukojoa sana, kula mara kwa mara na kupata kiu sana. Kwa hiyo hizo ndio dalili kuu tatu. Dalili nyingine inaweza ikawa ni kujisikia ovyo ovyo tu, muda mwingine kutoona vizuri au kuona maluelue, kuchokachoka. Yeah. Pia kuna dalili ndogo ndogo unaweza ukazipata ukiacha hizo dalili kuu tatu. Kingine unaweza ukawa unapenda kulala kulala tu muda wote, kichwa kuuma, mapigo ya moyo Kujihisi anaenda kasi, hapa kupungukiwa uzito kuliko kawaida, pia maumivu ya tumbo. Kwa hiyo dalili zipo nyingi, ila kwa mimi naweza nikawaambia au nikawaeleza hizo nilizokwisha kuwaambia. Kwa hiyo sasa ukiona unapitia hizo dalili nilizokuelekeza, basi jitahidi sana ufike hospitali kwa ajili ya kupata ushauri wa kitaalamu ili uweze kuangalia kama una changamoto ya huo ugonjwa wa kisukari. Simaanishi kwamba anayepitia dalili hizo basi lazima atakuwa na ugonjwa wa kisukari. Sio kila anayepitia dalili hizo atakuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini kwa ushauri ukiona tu unapata hizo dalili basi fika hospitali kwa ajili ya ushauri zaidi. Natumaini kipindi hiki kwenye kupitia somo hili mtakuwa mmepata uelewa au ufahamu kuhusiana na ugonjwa wa sukari type 1 au diabetes mellitus type 1. Asanteni sana, mlikuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Naomba msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Pia naomba mkae mkao wa kula kwa ajili ya kipindi kijacho au kwa ajili ya somo lijalo kuhusu diabetes type 2. Asanteni sana.